Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio kuhusiana na mwanasiasa aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Raphael Tuju, vile hali ilivyo sasa hivi. Maandamano makali yameweza kutanda Nairobi hadi kituo cha polisi cha Karen kulazimisha Raphael Tuju kuachiliwa huru. Maandamano ya usiku. Ninapoenda hewani wakati huu wa mida ya saa 2, wakati na rekodi kanda hii, naweza kuthibitisha kwamba wafuasi wa Raphael Tuju waliweza kuandamana wakiwa na viongozi kutoka mrengo upinzani wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Justin Muturi hadi kituo cha polisi cha Karen kulazimisha aweze kuachiliwa huru. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandikwa subscribe. Lakini kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Mapema siku ya leo, siku ya Jumatatu, Raphael Tuju aliweza kujitokeza yeye mwenyewe akasalimu amri, akasema ya kwamba yeye aliweza kujificha baada ya kuhofia usalama wake, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia. Akaamua kujikinga kwa kujificha mwenyewe. Lakini leo wakati alipokuwa anazungumzia waandishi wa habari, akawaeleza vile hali ilivyokuwa. Maafisa wa polisi inadaiwa walimkujia baada ya kusemekana ya kwamba yeye aliweza kujiteka nyara mwenyewe, akapelekwa hadi kituo cha polisi cha Karen. Stephen Kalonzo Musyoka aliweza kumwendesha kuelekea pale, lakini hali ya wasiwasi ikatanda. Kulingana na ripoti zile ambazo tuliweza kupokezwa na wakili ambaye anaitwa Ndewa Njiru, aliweza kusema ya kwamba wakati maafisa wa polisi walikuwa wanamshika, waliweza kumshika vibaya kwa mgongo na hako na intilafu baada ya kupata ajali miaka 3 iliyopita. Akaanza kuonekana kwamba amezirai, akaanza kulia hapa na pale, jambo ambalo liliweza kubidi madaktari kuitwa ili kushughulikia hali ya kiafya ya Raphael Tuju. Sasa habari ndiyo hii. Jioni ya leo, Wakenya baadhi yao ni wafuasi wa Raphael Tuju na wale ambao wanaunga mkono mrengo wa upinzani wameandamana kuelekea kituo cha polisi cha Karen wakitaka Raphael Tuju aachiliwe huru, lakini hayo yote yameshindikana. Stephen Kalonzo Musyoka amedai hivi: Tuju hajafanya kosa lolote. Akadai ni Ruto ambaye ni rais anataka kumuumiza Raphael Tuju, na yeye ndiye aliweza kutoa amri, na amesema ya kwamba kesho Raphael Tuju atafikishwa mahakamani ili kesi yake ishughulikiwe na kuachiliwa huru, huku akisema tuzidi kumwombea kwa sababu usiku huu ni mrefu hadi kufika kesho, kwa sababu sukari yake imeenda chini na pressure imeenda juu. Tusikize Stephen Kalonzo Musyoka.
Morning. Kwa hivyo tunataka Wakenya wenzetu kwanza tuombee Mheshimiwa Tuju. Amen. Kesho ni lazima mufikishe kotini na zote tutakuwa hapa. Hakuna makosa Tuju amefanya. Hii ni fitina ya Ruto kutaka kumuumiza Tuju. Kwa sababu nini? Ruto, direct order ya William Ruto kumuumiza Mheshimiwa Raphael Tuju.
Hali ya mshike mshike ndio hiyo iliweza kutanda, lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika hapo kesho siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi huu wa 3 2026. Tuone ikiwa Raphael Tuju atafikishwa mahakamani. Mapema DCI iliweza kukiri kwamba Raphael Tuju ako na makosa ya kuji abduct ama kujiteka nyara, jambo ambalo liliweza kuleta mtetemeko mkali katika taifa la Kenya. Tusikize.
And I'm saying this without an iota of doubt that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question. Even at the precise time his mobile phone was switched off at 18:18 hours on 21st of March 2026, he was at his current residence.
DCI iliweza kusema ya kwamba Raphael Tuju hakwenda mahali popote ila tu aliweza kujifungia nyumbani mwake. Sasa hivi Tuju anaogopa kwa sababu kuna kesi ambayo inamkabili kuhusiana na mkopo ambao aliweza kuchukua, na sasa hivi anadai kwamba wakati anataka kulipa mkopo huo anaambiwa lazima atahama kutoka makazi yake na hotel ambayo anaimiliki kwa sababu imekuwa too late. Hawataki hela, hawataki chochote, ila tu wanataka mali ambayo anamiliki. Tutaendelea kufuatilia taarifa hizi na kuwafahamisha kila hatua vile kunaenda. Lazima tutaweka wazi na hadharani ili tujulishe Wakenya wenzetu na wale ambao wote wanatazama kutoka mataifa mbalimbali ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya siasa na umiliki wa mali. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na Raphael Tuju. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, chukua sekunde moja tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV sisi ni wale ambao tunahakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani ili kutazama kanda zote. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujenga kituo hiki chetu cha Omokenya TV ambacho kina hakikisha kwamba mnapata taarifa zote kwa wakati unaofaa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Barikiwa, kwaheri kwa sasa.